Nikiangalia kule mbele, nikiangalia wapi? Mbele. Naomba kwa jina la Mwenyezi Mungu nishikane na viongozi hawa wa kitaifa, nishikane na viongozi ambaye wako sasa, niuze sera ya umoja, sera ya Raila Amolo Odinga, sera ya William Ruto. 2027 tumuingize Ruto arudi pale 2032, na ngojea hiyo kiti ya urais hapo mbele mimi. Tumeelewana ama hamjaelewa? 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 Nasema Wanajomvu oye! Twataka tumuunge mkono William Ruto sasa. William Ruto 2027. Ikimalizika hapo 2032, 2030, 2030, hata sisi tuhesabiwe, sivyo? La mwisho, unajua mimi nasema namna hii, kuna watu ambaye juzi walisema wao ndio wengi, ama hamkusikia? There is somebody who said wao wako milioni 8, wao wako milioni 8, na wao ndio wataweza kusema nani atakuwa rais, nani atakaa term ngapi, nani ataenda nyumbani, ama hamkuwasikia hao? Na wakawaambia nyinyi watu wa Mombasa, nyinyi ni wachache. Hamkusikia hayo? Mnaambiwa ati Mombasa ni wa nini? Mombasa ni wa nini? Si muliambiwa Mombasa ni nini? What I want to tell them today, kwamba sisi ni wachache, lakini safari hii, kando na uchache wetu, kura zetu zitahesabika. Kura zetu zitafanya nini? Na kwa mtu anayeelewa hesabu, kwa mtu anayeelewa hesabu, wachache katika Kenya hii ndio wengi. Umeelewa hiyo? Wachache katika Kenya hii ndio nini? Wengi. Tumekubaliana mpaka hapo? Sasa nyinyi mtaniunga mchache mwenzenu? Mtaunga mchache mwenzenu? Tuhesabiwe, tupige kura 2027, William Ruto apige two terms. Apige nini? Two terms bila ya break. Hebu niinulieni mkono kama tumekubaliana namna hii. Sasa ngoja. Kule nilikotoka mimi nilikuwa naimba nyimbo. Kule nilikotoka nilikuwa naimba nyimbo nikisema, "Wakichoma wachomeke kule, wacha